Jina naitwa Steven Jafet Karashan, ni mwenyekiti wa wilaya ya Dodoma mjini. Mimi nimekuja, nategemea wengine tulikuwa wote juzi, si ndio? Kabla sijaendelea, kwanza nimkaribishe mzee Putu, unieleze umefikia wapi tulipoachana na ambao hawakuwepo wasikie. Huyu mzee ni mlezi wa chama chetu kwa kata ya Nzuguni na ni mtu ambaye alinipigia simu saa 12 asubuhi akiniambia matatizo yenu yaliyopo, na mimi nilifika mara moja na viongozi wenzangu, lakini tuliweka maazimio ambaye hayafanye na wenzake. Sasa kwa sababu yuko na katibu wangu wa mkoa hapo, yuko mwenyekiti wangu wa wazee hapo, yuko mwenyekiti wa nani mkazina wa wazee na viongozi wengine ambao wamekuwepo, naomba tusikie sasa. Baada ya kufika kwenye hilo tukio, nilimwelekeza afuatana na wenzake kwa ajili ya kukomboa lile eneo ambalo walitaka kudhulumiwa na jeshi. Karibu mzee Mputu.
Ndugu wananchi, kama tulivyoachana pale, sisi Jumatatu tulikuwa tumekwenda mjini, tulikuwa tumeitwa. Baada ya kwenda, tulikuwa tumeitwa na mkuu wa mkoa. Badala ya kwenda, alitupa kamishna wa ardhi mkoa wa Dodoma. Tukaenda tukahojiana naye. Baada ya kuhojiana naye, alitupa mtaalamu wa kuja kuchukua coordinate katika eneo. Wengine walirudi na sisi tulibaki na mzee Peter Masagasi. Tuliwasubiri, walisema tuondoke saa 5, lakini saa 5 hatukuondoka, tukaondoka saa 7. Tukaja tukalizunguka eneo. Baada ya kuzunguka eneo, yule mtaalamu alirudi. Lakini ilipofika tarehe 12 wamekuja kulipunguza eneo, wanajeshi wamekuja kuweka vibao vyao. Kabla ya jibu lile halijafanyaje? Halijatoka. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni waombe wale ambao tayari eneo lao limezungushiwa vile vibao, baada ya kumaliza kikao hiki waorodheshe majina yao wale wote ambao maeneo yao tena yamekumbwa na nini? Na jeshi, kwa sababu wale wengine jeshi limewatema, wengine limewatema kidogo, lakini wengine wamekumbwa na vibao vya jeshi. Wajiorodheshe, asikosekane hata mmoja, kwa sababu utakapokosekana ina maana haki yako bado unaanza kufanyaje? Kuipoteza. Mimi nilishaenda jeshini, niliiona ramani ya jeshini, nilikubali hata kuburuzwa, lakini tulienda na wenzangu, tumeiona ile ramani. Lakini mimi ninayo ramani niliyopewa na tume ya mkuu wa wilaya ambayo inaonyesha eneo la jeshi, na kwa sababu jeshi walikuwa wameomba, hawajaruhusiwa, hawakuwa na maana ya kuja kuweka nini mabango. Kwa hiyo ile ramani nilionayo ndio tutakayoitumia. Siwezi kusema tutakwenda kuchukua kwenye halmashauri ya mtaa. Halmashauri ya mtaa hawana ramani hiyo. Mimi niliokuwa kwenye tume ndo ninayo. Kwa hiyo niwaombe, baada ya kumaliza mkutano huu, wale wote ambao maeneo yao yamekumbwa na jeshi tena wanatakiwa kujiorodhesha. Na tulipo hapa tunatakiwa kupigania haki ya wanamtaa wa Mahomanyika yote. Nilipokuwa na kule walisema kwa sasa hivi halmashauri ina viwanja vipya viko wapi? Mahomanyika. Kwa hiyo muda si mrefu viwanja hivi vitafanyaje? Vitauzwa. Kwa hiyo bila kusimama kidete, wananchi wa Mahomanyika, na vile viwanja mtafanyaje? Mtapoteza.
Sio tunapoitisha mikutano hii mnasema wale walioko kwenye maeneo ya jeshi au wengine walioko na maeneo ya mlimani ndio wanaohusika. Tunahusika sote kwa sababu tutakufa maskini. Nataka niwaambie tena kwa mara ya pili, ukifukuzwa na mtu nenda hata nyumba ya kichaa utapona.
Nakushukuru sana. Hayo ndiyo maelekezo ambayo tulitoa na hayo ndiyo majibu ambayo yamefikia mpaka sasa hivi. Kupaza kwetu sauti kumefanya maangao watu wengine wamefanya nini? Wamepona. Lakini tunaendelea kusimama kuhakikisha watu wote wanakuwa salama. Hatuzuii mtu kuchukua ardhi. Akiitaka tukae mezani, tuzungumze, akupe chako, uende ukaishi salama, lakini sio kupora. Na ameongelea viwanja vilivyopimwa. Vipo viwanja karibia 4,000. Huo ukanda walioupima wa Mahomanyika unaitwa Blue City. Yaani wameshabatiza jina la ukanda huo Mzee Mputo. Ni maeneo ambayo yamechukuliwa na halmashauri ili kulipa fidia wale watu walionyang'anywa viwanja vyao katika maeneo mengine. Sasa watu wa Mahomanyika mnatakiwa mjiulize, mtu kanyang'anywa kiwanja Kikuyu Kusini, lakini ameona alipwe fidia ya kiwanja cha Mahomanyika, na mtu wa Mahomanyika atajijua mwenyewe. Watu wanaokuja kupewa viwanja vile ni wale wote ambao walinyang'anywa viwanja. Waziri Mkuu alivyokaa pale juu akipitia zile 70% kwa 30, aliwaagiza halmashauri, tafuteni eneo mkapimeni viwanja ili mkawafidie watu waliokosa viwanja na waliodhulumiwa viwanja. Sasa basi, Mahomanyika ni moja ya mtaa na kata ya Nzuguni ambayo imepewa fursa. Mimi nasema ni fursa kwa sababu kama wamekuja kupima viwanja kulipa watu walionyang'anywa, ina maana na sisi Mahomanyika tunatakiwa ili wale watu wawepo tulipe fidia. Na mkilala tukaita mikutano kama hii, msijitokeze. Sijui kama mnajua kwamba serikali imechukua viwanja vile kuwapa watu wengine. Mzee Mputo amewaeleza kwamba vile viwanja ambavyo vimechukuliwa msiposimama mtapewa. Ndugu zangu, ni kusimama kidete kwa ajili ya kupewa fidia, kwa sababu anayeongoza mapambano ya kupewa viwanja hivyo kuwaporeni ni mkuu wa wilaya, ndiyo mwenyekiti wa kamati hiyo. Sasa tusipoanza kupaza sauti mapema, taifa likajua, watu wengi wakajua, na nyie mkajua, mtashangaa siku moja zinakuja Land Cruiser na magari ya polisi, wanaanza kugawa viwanja. Na ugawaji wa viwanja wanagaiwa mezani, anakuja kuonyeshwa mtu. Na wapo mfano mmoja, kuna eneo linaitwa Kikombo Chororo, waliwapa watu viwanja, lakini hakuna surveyor hata mmoja. Ukimwambia twende Kikombo Chororo akaenda. Wale watu walisimama, walisema akija hapa afe yeye au tufe sisi. Kwa hiyo kila aliyepewa viwanja amepewa hati, lakini atakwenda, wanatafutia sehemu nyingine, na sehemu nyingine anaitafuta Chororo imeshindikana, ni Mahomanyika. Diwani wenu anajua, ameingia kwenye vikao hivyo, mwenyekiti wenu wa mtaa anajua kila kitu, na mwenyekiti wa mtaa ameongoza kuonyesha mipaka ya Mahomanyika ili wapime viwanja kama mjui. Viwanja hivyo vimeshapimwa na ramani imeshakuwa approved. Wanatengeneza ni mbinu gani watafanya ili kuja kuonyesha watu viwanja. Sasa tunatakiwa tuungane, na kama kuna mtu atakuja humo anawaambia ni Chadema wamesema, undeni kamati yenu, nenda jiji, Mwambie tunahitaji mtuonyeshe eneo lililopimwa linaloitwa Blue City. Tunaelewana? Make wanasema kwenye safari ya mamba na kenge kuna wengine wametumwa hapa kuja kutusikiliza ili warudi kule waje kukanusha uongo. Wamo humo. Lakini sisi tunawaambia Chama cha Mapinduzi, mnachokifanya Dodoma kwa wananchi wa Dodoma, sisi kama Chadema, hasa kwenye utawala wangu huu wa mwenyekiti wa wilaya, hakitawezekana. Ili mradi muniunge mkono, tushirikiane kwa pamoja, tukiitana tutoke, tualike na majirani zetu, tuongee letu moja. Juzi tumeongea hapa. Sawa, Channel 10 walionyesha saa 2. Kesho yake walikuja kutema baadhi ya ardhi, si ndio? Kesho yake walifanya nini? Walitema. Mmeshamuona MP anakuja pale? Nimewaeleza. Niko tayari kuongoza maandamano kuhakikisha mtu anapata haki yake. Niko tayari kufa kwa ajili ya wananchi wa Dodoma. Halmashauri ya Dodoma ni halmashauri ya kwanza Tanzania inayoongoza kwa migogoro ya ardhi. Ni halmashauri ya kwanza inayoongoza kwa migogoro ya ardhi. Ukiwauliza ni kwa nini mmesababisha migogoro, issue imetokana na madiwani. Ardhi ya Dodoma iliporwa na kitu kilikuwa kinaitwa CDA, si ndio? Rais Magufuli akaivunja CDA, si ndio? Kwamba imewapora maeneo yenu, imetengeneza misitu, imetengeneza mahifadhi yasiyokuwa halali, si ndio? Leo ukienda halmashauri ukiwauliza hapa ni kwa nini, anawaambia, anakujibu kwamba CDA ilitenga eneo hili. Tunamuuliza mkurugenzi wa halmashauri ya jiji ya Dodoma, yeye ana mamlaka gani ya kupinga rais? Rais ameivunja CDA kwa sababu imeibia wananchi, yeye anarudi kusema CDA ni lazima ifanye nini? Ilipatenga pale, lazima tuendeleze. Ina maana unampinga rais wako. Kwa hiyo tunasema hata mkurugenzi na watumishi wa halmashauri wanatakiwa waondoke mara moja. Na wataondokaje? Tukipaza sauti. Rais alitoa hati ya CDA ya miaka 99, Mwalimu Nyerere, si ndio? Magufuli akaifuta hati. Sasa mamlaka ya halmashauri ya jiji la Dodoma inapata wapi kurithi kilichokufa? Hivi unaweza kumrithi marehemu? Yaani kwamba marehemu wangu, si ndio? Unaweza ukasema huyu marehemu wangu? Siwezi. Sasa tunajiuliza, halmashauri ya jiji la Dodoma inapata wapi mamlaka kurithi mali iliyokufa? Kwa sababu ile hati ilishafutwa. Sawa? Tunahitaji kwenda na sheria ya ardhi, sheria iliyotungwa ya Tanzania. Hatuhitaji kwenda na sheria ya tamko la CDA. Watu wa Chama cha Mapinduzi hawana hofu ya Mungu. Ndio maana wanafanya uchaguzi wao kwa kupora. Wanafanya uchaguzi wao kwa rushwa. Wanaleta vitambaa, wanaleta t-shirt. Sasa hivi mnaona wameweka pikipiki. Kila kata ina pikipiki 4. Kata ya Dodoma mjini, ndani wilaya ya Dodoma mjini tuna kata 41. Piga mara 4. Pikipiki 4, piga mara 4. Mwenezi.
Naam. Wametengewa jumla ya pikipiki 211 jimbo la Dodoma.
Wametengewa jumla ya pikipiki 211. Pikipiki moja inauzwa shilingi 2,800,000. Mara 211 wangekuwa wamejenga zahanati ngapi? Mara 211 wangekuwa wameleta madawati mangapi? Mara 211 wangekuwa wameongeza madarasa mangapi? Wanachojua CCM ni kufanya anasa. Tunaye Mavunde, badala ya kuja kuwapigania watu hapa kuhusiana na Blue City, anaanzisha tamasha ya kuchoma nyama. Bibi, umeenda kuchoma kula nyama ya Mavunde? Ipo pale African Dream. Anachagua watu wa kwenda kula nyama. Mbunge umechaguliwa kuandaa matamasha ya kula nyama. Mbunge.
Yaani tukuchague wewe utuandalie kula nyama. Wanaokula nyama ni wangapi? Tutengenezee barabara ili tupite sisi na vizazi vijavyo. Tunaelewana? Mavunde anachokifanya, anaenda kwenye vijiwe vya wanywa kahawa. Tunasema vijiwe vya wanywa kahawa zamani vilikuwa ni vijiwe vya wenye busara, lakini sasa hivi vimekuwa vijiwe vya umbea vya Simba na Yanga. Akishakuta wanywa kahawa anawatengenezea banda. Hivi umechaguliwa mbunge kudumisha wanywa kahawa? Yaani wewe maendeleo yako ya Dodoma ni kunywa kahawa, si ndio? Kweli? Wakati watoto akina mama wana sehemu ya kujifungulia, Mahomanyika daladala ni mara moja kwa sababu ya barabara. Mahomanyika hakuna maji, Mahomanyika hakuna umeme, Mahomanyika kuna shida sana. Mbunge huyu eti anadhamini urembo, watu wanavaa vimini, anashinda anapiga makofi. Atuchague mbunge mpiga picha kila siku kwenye status. Tunahitaji mbunge, Mavunde angekuwa site. Kwa hiyo tunahitaji mbunge bora. Lakini Mavunde ameenda mbali sana. Mavunde anachokifanya Dodoma sasa hivi, anapita kwenye viwanja, akikuta timu inacheza kwenye dashboard ana milioni 5, anawauliza vijana mna shida gani? Anatoa shilingi 80,000, anawarubuni vijana. Tunahitaji mbunge wa kutengeneza barabara. Tunahitaji mbunge atakayewajali akina mama. Tunahitaji mbunge atakayejali wazee. Tunahitaji mbunge atakayesimamia kero ya ardhi ya Dodoma. Na kero namba 1 ya Dodoma ni ardhi. Niwaambie wananchi, moja ya kitu ambacho Magufuli alikifanya japo alitunyima demokrasia ni kuleta makao makuu Dodoma. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake tufanye nini? Na makao makuu ya Dodoma ilikuwa ni faida kwenu nyinyi. Sasa hivi imekuwa kilio. Makao makuu imekuja iwasaidie. Nikimuuliza Madu ambaye ni mpima ardhi, ananiambia tuna migogoro mingi kwa sababu tumepima maeneo makubwa. Mimi nikamwambia bwana Madu, mpimie mtu viwanja vyake 10, mpe masharti ya kuvilipia, auze mwenyewe, afaidike yeye, lakini sio kuchukua mali ya watu. Halmashauri ya Manispaa ya Dodoma inafanya biashara ya ardhi za watu badala ya kufanya kazi. Wale wana wataalamu wanapima, walitakiwa wapime watupe ardhi yetu. Tutasamee barabara, tutasamee viwanja vya shule, lakini kama unachukua kiwanja cha shule nihamishe hapa nipeleke kwingine na nipe faida, kwa sababu halmashauri haina ardhi. Ardhi ni ya Wagogo, ardhi ni yenu. Halmashauri na wataalamu wanalipwa. Inakuwaje unaniambia 30%? Inakuwaje unatenga eneo la shule usinipe? Sheria inasema serikali itakapotoa eneo la mtu yoyote, na kwa mamlaka ya katiba yetu mbovu imeipa serikali kuchukua eneo, lakini wakamwambia ni lazima mtu huyu alipe fidia kwa stahiki ya wakati huo. Tunaelewana? Si anasema eneo limetengwa kwa ajili ya shule alafu achukue hilo eneo kwa manufaa yake. Hapana. Shule umechukua, unatakiwa kunilipa. Ndio maana hata ukienda kwenye sheria ndogo za halmashauri, japo hawafanyi, hata shule ya Mahomanyika inatakiwa ilipe kodi kwenye mtaa. Zahanati inatakiwa ilipe kodi kwenye mtaa, kwa sababu wale wanafanya kazi, halmashauri ina tini namba. Ina maana ukishakuwa na tini namba ni mfanya nini? Sisi tunasema tupeni ridhaa, twende tukafanye tukachague viongozi wa Chadema, tuwapeleke pale halmashauri. Tunaenda kusimamia swala moja ambalo mimi nimesema nitatembea nalo katika kata zote 41. Tunahitaji mfanyabiashara kwanza, sio kodi kwanza. Tunaelewana? Uwezekani hujafungua duka ukalipe kodi, hatutakubali. Yaani wewe hujafungua duka unaambia TIN namba bure, lakini unaambia ili upate leseni lazima ukakadiriwe. Ukikadiriwa ulipe kodi ndio upewe leseni ukafungue nini? Biashara. Hela umepata wapi? Yaani umekopa hela benki ndio hiyo hiyo ukafanya nini? Ukaikope.